Misimamo yetu sisi kama tunataka hela yetu ni hivyo. Tukatokea mtafaruko kama ule pale, kutokuelewana na ule wifi yangu mdogo. Tumeenda pale tukwenda kudai chetu. Sasa sisi tulikuwa tuna jazba, tuna hasira. Sisi kwamba tumeenda kishari, bali tulikuwa tunataka kudai chetu. Sasa yule mama naye kashindwa kutuelewa, anatuitia mjumbe.
Nataka hela yenu.
Kimeniuma mimi kwamba Yohana kwanza kaenda bila hajanishirikisha mimi. Ameshirikisha mamake mzazi, huyo mdogo wangu nani huyo wifi yangu mwenyewe naye mamake mdogo hajamshirikisha, naye kasikia kusikia juu juu. Kama yeye kweli anatujali sisi wazazi wake, kwa nini asingetushirikisha? Katuona sisi wachawi au?
Tunaposema Max Media tunamaanisha habari ya mjini. Yes, tunasema Max Media kwa sababu kila habari ya mjini lazima uipate, lakini usisahau kitu kimoja, inabidi usubscribe, ucomment, alafu ulike. I say utakumetisha sana. Kila jambo la mjini likiibuka utaambiwa kutoka Max Media. Allah.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Max Media, kama kawaida tunakusogezea mikasa, matukio yote ambayo yanatokea kwenye jamii. Na siku ya leo tumeamua kumfuata shangazi wa Yohana. Au si bwana, tumetimba nyumbani kwake bwana, nyumbani ambako amefikia kwa sasa, ili tuweze kupata mtasari mzima kwa nini amevamia maongezi ya Yohana pamoja na mkwe wake Yohana, wakati Yohana ameenda kukabidhiwa mke kule ukweni. Yeye pamoja na mamake mdogo wa Yohana wamevamia yale maongezi. Kwa nini walikuwa wamefanya hivi? Mambo vipi?
Poa.
Kwa mzima shangazi,
Niko mzima kabisa. Mimi ndo shangazi mwenyewe.
Kwa nini umevamia?
Mimi nimevamia. Sisi kwamba tumevamia, sisi tulikuwa tumeenda kudai chetu.
Mmeenda kudai chenu?
Ndio.
Sasa umedai chenu vipi?
Tumedai chetu kutokana na binti sisi hatumuelewi. Misimamo yetu sisi kama tunataka hela yetu ni hivyo. Tukatokea mtafaruko kama ule pale, kutokuelewana na ule wifi yangu mdogo. Tumeenda pale tukwenda kudai chetu. Sasa sisi tulikuwa tuna jazba, tuna hasira. Sisi kwamba tumeenda kishari, bali tulikuwa tunataka kudai chetu. Sasa yule mama naye kashindwa kutuelewa, anatuitia mjumbe.
Na itakiwa mkae ndani kwa sababu alishawaambia polisi kabisa.
Ndio aliwaambia polisi, lakini sasa kwenye hasira bwana, tuangalie hapa tupo kwa nani wala tupo kwa nani. Sisi tukiamua kuongea tunaongea tu. Kwa sababu imetusikitisha ile hali ya kuhusu ile mtoto kwenda kukutwa na yale mambo ya picha za mtu wake mwingine. Yaani hiyo kweli inatuuma kama si mtoto wetu.
Hasa kwa mtindo huu mlivyokuja mngepata hela kweli?
Tusingepata, lakini si ni hasira tu ile ilitufanya tuwe vile, lakini kama tungepata sijui. Lakini sisi tulikuja kudai cha kwetu. Na maana na mpaka sasa hivi tunasimamia msimamo huo huo. Yule binti kwamba hatumtaki, tunataka hela yetu basi.
Sasa pale mngepata hela gani? Au yoyote ingetokea mngechukua?
Hiyo mama hata angetokea milioni 2 haina shida, hiyo nyingine sisi tungeiacha, ili mradi tu nusu hasara.
Sawa sawa. Sasa mahali sio yenu, ametoa Yohana.
Katoa Yohana, lakini Yohana mpaka kufikia vile kwa njia ya nani? Si sisi. Sisi tumemsomesha mpaka Yohana amekuwa vile. Ina maana bila siku nguvu zetu sisi kumsomesha, ina maana Yohana asingekuwa vile. Kwa hiyo inatuuma.
Wewe ulikuwa unamlipia ada Yohana.
Yaani nilikuwa namchangia kwa kakangu. Mimi nipo kule kijijini sawa, nalima kule, lakini nachangia chochote kitu namtumia kakaangu, japo naye alikuwa na uwezo wake, lakini yule mtoto ni wa kwetu wote. Tunachangia, tunamsomesha, ndio yani ina maana mimi nguvu yangu pale ipo.
Kikubwa ambacho umemchangia Yohana na unajivunia kumuona Yohana vile ambapo amefika pale ni nini?
Ushauri, kipesa, vyote vimemfanya Yohana awepo vile.
Ambapo wewe umemchangia. Nataka ambapo wewe umemchangia.
Hapo ni sasa ni pesa naye pia.
Umemchangia wakati anasoma.
Wakati anasoma.
Okay. Sawa. Sasa nyinyi mmepata taarifa wapi? Aliwaambia Yohana kwamba nyinyi Yohana anaenda kumchukua mke wake?
Ndio mimi nimepata kwa huyo wifi yangu mdogo, hiyo taarifa alipata kwa wifi yangu ambaye mama yake Yohana.
Mama yake Yohana.
Alimpigia mimi kunipigia alikuwa anajifikiria jinsi ya kunianza. Sasa akampigia yule mdogo wake kwa sababu mimi na yeye ni letu moja, akanitonya bwana tuondoke. Twende huko, nasikia ameenda kukabidhiana huyo mwanamke. Ni kitu ambacho mimi sijakubaliana nacho.
Jeshi la watu wawili.
Mimi na wifi yangu.
Kwa wewe hutaki Lecho awe mikononi mwa Yohana.
Yaani sitaki.
Ila unataka nini?
Nahitaji huyo Yohana kama ninavyosema hivi kwamba huyo mwanamke tuliyomtafutia ndo huyo amuoe, huyo mwingine mimi simuhitaji.
Muhitaji wewe mwingine. Unamtaka Yohana wa kijijini.
Namtaka huyo wa kijijini huyo.
Wa kijijini una maslahi naye ipi?
Sina mawasiliano naye yoyote, ila tu sisi wazazi huwa tunaangalia mbali. Kuna vigezo huwa tunaviangalia sisi wazazi kwamba huyu hatamfaa binti yangu au huyu amfai. Lakini mimi kwa toka tu nilivyomuona huyu binti alivyokuwa amekuja kule kijijini, nilivyomwangalia tu kwa siku ya kwanza nikajua huyu amfai chochote. Ndio hivyo.
Kwa hiyo hapa hamna kitu hapa.
Nikajua mna kitu kwa kumtazama tu macho. Unajua sisi watu kule kwetu Iringa tuna tabia kuchunguza koo na koo, familia na familia. Huyu anamfaa huyu, huyu inakuwaje? Ndio kazi yetu sisi. Hatuchukuagi tu mwanamke mradi tu mwanamke, tunaita kwamba makabila. Huyu kachukua makabila, sisi hatutaki.
I say. Sasa polisi wangekuja pale, mngekaa ndani, nani angewatoa?
Ingejulikana hapo hapo. Sisi hatuangalii nani angetutoa, kama angetutoa mamake Yohana, kama angetutoa kakaangu, kama yeye mwenyewe Yohana, ingejulikana hapo hapo, lakini sisi mradi tulikuwa tunadai haki yetu. Mambo ya kutolewa ingejulikana hapo hapo sasa.
Sasa nyinyi mna haki gani wakati Yohana amesema ile mahali amelipa yeye, yenyewe hamjachangia chochote? Wewe ndio unadai kwamba wewe umemchangia Yohana wakati anasoma.
Ndio mimi nilimchangia, yeye ajui tu, alikuwa mdogo. Kama alikuwa ashirikishwi na babake ni yeye, lakini mimi ni babake nilikuwa namtumia hela, anachangia kwenye ada. Akiwa boarding huku tunachangiana, nani, lakini kama ni kakaangu yeye alikuwa asemi. Lakini ni hivyo, lakini sasa inaniuma sasa hivi kumuona yule binti Yohana ana pesa. Yaani mimi najua ile familia ni pesa tu kimewaleta kwetu, hakuna kingine.
Ni pesa tu.
Pesa.
Una uhakika gani kama ni pesa?
Ndio, kwa sababu binti yenyewe wanaonekana wakimashua lakini hawana lolote, eti hawataki kelele sio nini, lakini mimi naona pale hawana lolote, yani ni watu tu wa kawaida sana. Hata hela pale sidhani kama wanazo. Mimi mwenyewe sio kwamba pesa sina, sio kwamba namfuata Yohana hivi ili nipate hela kwake yeye. Pesa ninazo sana. Ila tu naona kama hiyo hela ya mwanangu imeenda bure tu, sio kwa yule binti.
Hasa kwa nini usingemshauri Yohana kirafiki kwamba Yohana, mimi nataka umuoe huyu mwanamke, achana naye na huyu mwanamke, afu umeenda kuleta vurugu. Na hadi mara ya kwanza Yohana ameenda kutoa posa, ametoa na mahali. Kwa nini ukumwambia mapema kwamba Yohana muoe huyu mwanamke wa kijijini, usimuoe huyu? Na amefanya hivyo tena bado tena unang'ang'ania.
Wanakuambia sikio la kufa alisikii dawa. Mimi Yohana nishakaa naye sana chini, nimeshamwambia sana kabla hajatoa mahali, nimeshamweleza bwana huyo mwanamke si hatumtaki, kuna mwanamke mwingine huku kijijini. Na hata kwenye ndoa yake nilikuja kumlizisha tu, lakini nilikaa kaa, lakini sijamaliza sana shughuli yote, nikaondoka zangu, nikaona wananichanganya tu. Mimi nikaondoka zangu. Ila ningefurahi sasa angemuoa yule binti. Huyo binti mwenyewe huyu wa huko anaonekana kwamba si kwetu tunasema si chombo cha kuvika mkabati. Yaani sio chombo cha kuweka kabatini.
Ndio mnasema hivyo. Mnamaanisha nini?
Tunamaanisha sio chombo cha kuweka kabatini.
Kwamba
Si chombo cha kuvika mkabati. Yaani hakifai kuweka kabatini, ni kibaya.
kibaya. Sasa pale dada ana ubaya gani wakati dada yupo vizuri na Yohana amezima pale?
Uzuri anauangalia, sisi tuangalie sura, tunaangalia tu vitu vingine, sio kwamba sura ndio nzuri basi ndio hivyo, hapana. Inawezekana kama mrembo afu sio chombo cha kuweka kabatini.
Sasa Yohana msimamo wake upo pale pale kwamba harudi nyuma. Harudi nyuma.
Ndio ametuambia yale msimamo wake ule, lakini sisi mara ya mwisho tumemwambia kama wewe una msimamo huo, kama sisi sio ndugu zako, sisi ukitoka hapa kama hii ndoa itadumu labda sio sisi.
Mtafanya nini?
Atufanye kitu lakini sisi tutakachotokea tushirikishe chochote.
Sasa shirikisho chochote. Maana umeongea maneno ya shombo sana pale.
Maneno ya shombo lazima niongee, kinaniuma sana. Sisi unajua watu wa kule Iringa sisi ni wastaarabu sana. Lakini tukiamwaga letu, ustaarabu tunaweka pembeni.
Kwa hiyo ndoa ya Yohana na Lecho haitadumu.
Aidha sidhani kusema maneno ya watu wazima ni dawa. Sidhani kama itadumu.
Itaka muda gani kwani?
Sijui wenyewe kama wakikaa wiki, kama ni mwezi, kama ni muda gani watajua wao, lakini sisi ndio tumeshaacha pale ujumbe wake. Yeye Yohana mwenyewe atajua mwenyewe, akubali ondoa au aiache atajua yeye, sisi tumeshamwambia. Misukosuko taka kukutana naye atajua mwenyewe.
Lakini Yohana anampenda mke wake na mke wake anampenda Yohana.
Watajua na wenyewe kama wanapenda, lakini sisi ndio tumeshasema sisi hatutaki. Mimi na mwenzangu yule wifi yangu.
Na amesema huwezi kututisha kwa chochote kwa sababu sisi tunamtegemea Mungu.
Mungu anategemea, lakini na maneno ya watu wazima nini dawa. Kwani sisi tumtegemee Mungu? Tungekaa mpaka sasa hivi. Singe tumeshakufa.
Lakini tunamtegemea Mungu na ndio mpaka Mungu naye yupo, lakini kuna maneno ya wazazi wakishakwambia kitu fulani ukoo huo haufai, inabidi umsikilize. Baadaye ndoa ikivunjika utasema Mungu mbaya. Si usijasikiliza wazazi wako wewe mwenyewe. Kwa hiyo ndio hivyo.
Unaongea kwa jazba wewe mama.
Yaani sana imeniuma. Mpaka kutuitia sisi wa mjumbe akatafikia sisi wahalifu. Yani kwa kweli imetuuma sana.
Sasa nyinyi mmekuja kishari.
Sisi tumekuja vizuri tu. Sasa wao ndio wametufikiria vibaya.
Kwa sababu kama mmekuja vizuri, mngegonga hodi, mngefunguliwa, mngetulia. Sasa nyinyi mmefunguliwa, mkaanza kupiga makelele. Nataka hela yenu.
Kimeniuma mimi kwamba Yohana kwanza kaenda bila hajanishirikisha mimi. Ameshirikisha mamake mzazi, huyo mdogo wangu nani huyo ifi yangu mwenyewe naye mamake mdogo hajamshirikisha, naye kasikia kusikia juu juu. Kama yeye kweli anatujali sisi wazazi wake, kwa nini asingetushirikisha? Katuona sisi wachawi au? Kaongozana tu na yule nani kamwambia mama yake na yule dada yake. Wote wameongozana wameondoka. Na maana sisi ametuona hatufai, na ndio basi tumekuja kishari.
Kwa kilichokuma ni kwamba kwa nini Yohana hajakwambia kwamba anaenda kuichukua mke wake?
Na hajamwambia mamake mdogo, hajatushirikisha, katuona mimi na mamake mdogo labda washauri sana tu. Akitushirikisha taenda kufanya vurugu, na sisi wenzake tumeshajua, tumeenda pale, tulichokifanya ndo kile, ndo hivyo yani.
Sasa ndio maana ameshindwa kuwaambia kwa sababu mtaleta vurugu vile vile. Hata angewaambia msingeleta vurugu.
Hey. Yani ametuambia hajatuambia vurugu ingekuwa pale pale. Sisi hatupendi yani kiufupi.
Lakini watu wanasema ulichofanya sio sahihi.
Nilichofanya sio sahihi, sawa, sio sahihi kwao, lakini kwangu mimi najionea tu vizuri tu. Kwa sababu simpendi yule binti yani.
Kwani kinachokufanya wewe mchukie yule binti ni nini?
Kinachofanya mimi nimchukie yule binti, nimemchunguza naona kama ni binti ambaye hana adabu. Kipindi kile kaja nyumbani kule kijijini, anaambiwa kabisa huyu ni shangazi wa Yohana. Salamu hata anashinda kukunja goti. Na kati mila za kwetu sisi tunajijua kabisa. Tunasalimia. Sasa yule binti tuliyemtafutia na adabu zake zote. Akifika hapo aweze kusalimia kwa kusimama. Lakini analetea habari za mjini, kasimamisha kucha zake hivi, ananisalimia mimi, shikamoo anti. Kasimama kanyoka, mimi ndo sijampenda. Na maana huko kwao hawajafunzwa. Sijajua ni kabila gani ambao hawafunzwa.
Kwa hiyo hakukunja goti alipokusalimia.
Ah, kukunja goti. Kanisalimia tu juu juu tu. Anti shikamoo. Sasa mimi sijapenda.
Kwa lazima akunje goti.
Kikwetu si lazima kukunja, tunaita kufugama. Afugame, asalimie, yani kupiga kukunja goti kwamba anasalimia.
Sasa mambo ya zamani hayo lakini.
Ah, mpaka leo yapo. Mila zina zamani. Mpaka leo zipo.
Mama wewe.
Wewe kakaangu mwenyewe hajawahi kumsalimia amekunja goti, ni baba mkwe eh.
Bwana ulimuona?
Ananisalimia tu juu juu. Najua tu kama mimi kanisalimia ashuki hata kidogo, si ni kabila la wapi hilo ambalo hata wanasalimia juu juu, ajui kama ni wakwe zake.
Hata kushuka kidogo hawezi.
Nimemkuta kavaa tu nguo za kawaida kawaida tu, hajavaa tu yani hii kwamba ni
Mbona Yohana anasema kwamba yeye anakunjaga goti, anakwambia hadi baba yake alikuwa anamsalimia alikunja goti. Sasa wewe unasema hajakunja goti. Kwa vile hajakunja goti kwako na unasema hadi kwa baba yake hajakunja goti.
labda anamkunjiaga mume wake, sijui anamtetea tu kwa sababu yeye ndo anampenda ndio maana anamtetea. Labda anamkunjiaga mume wake, lakini sisi kwetu je, na huyo mume wake atakuwa awe anamnawisha hata mikono kwa magoti. Sijui hata kama vinafanyika. Sijui kama wazazi wake ni kabila gani hawajamfunza yule mtoto. Ni hicho tu ambacho mimi kimenikera, hakuna kingine. Adabu hana. Kwanza hana mila na utamaduni za kinyumbani nyumbani, yupo yupo tu. Si tutaki wanawake wanafuga fuga makucha, si hatutaki. Wanaweka makope kope hatutaki.
Hamtaki wanaofuga makucha wanaweka makofi.
Siku ya harusi kaeka mikope. Hata kama ndo ndoa hiyo hiyo, ndo siku.
Sasa nataka kupendeza. Mbona kucha zipo kaza kawaida tu.
Mungu amempa kope zake.
Lini ulimuona amefuga kucha?
Siku ya harusi alifuga makucha, aliweka na nani?
Alitengeneza makucha.
Mimi
Sasa mtoto wa mjini anatengeneza makucha ile at least apendeze.
sitaki.
Wewe unataka na kucha za kawaida.
Apake rangi basi. Awe na kucha hizo hizo Mungu alizompa. Si ndo maana mimi ndo maana simtaki yule mwanamke. Watangazaji mnanifuatilia fuatilia, mimi nimeshachoka. Nimeshasema yule mwanamke sitaki. Basi ni hivyo tu.
I say, mpenzi mtazamaji wa Max Media, hiki ambacho nakizungumza shangazi yake na Yohana, unakifahamu, na kama unakifahamu kinastahili kuendelea kuwepo kwenye jamii, kwamba shangazi anatoa limit kwa mke wa mtoto wake kwamba hatakiwi kufanya vitu fulani fulani kwa sababu havipendezwi na jamii. Kwako wewe unalizungumziaje? Lakini pia komenti yako ni ya msingi sana, au sio? Tupe neno moja kwa watu ambao wanakutizama, kwa sababu shangazi naye umekuja kishari sana. Uambie chochote wale watu ambao wapo kwenye ndoa.
Mimi nashauri watu kwenye ndoa, ndio ndoa sasa hivi tunaenda na kisasa, lakini kama tunaenda na mambo ya kisasa, tukumbuke watu wengi hapa tu wapo mijini, lakini wametokea watu na makabila tofauti tofauti. Kila kabila nadhani na mila na desturi zake. Na hao wenyewe, kwa mfano mamake mdogo naona hata anamtajataja sana Mungu pale nini sisi sijui nini, mpaka tukaamua kusema Mungu wenyewe alokole utakuwa wenyewe. Ina maana hivi, ina maana kama mtu kweli mnamjua Mungu, ishi hivyo hivyo jinsi ulivyo. Kama mwanaume alikupenda ukiwa hivyo hivyo, ishi hivyo hivyo. Habari ya kufuga kucha au kukua heshima hamna kwenye ndoa zenu. Yaani wakwe mnawasalimia kwa kusimama, mila zile zidumishwe. Kwa sababu ni vile tangu enzi za mababu zetu huko walivyoziacha wale, basi wasichana sasa hivi wengi wanaenda mambo ya kizungu. Mambo ya kizungu hayatakiwi. Unakuta mtu ana simu tu kubwa, yaani yupo bize tu na simu yake, hata mme karudi hata amtetemekee mwanaume. Ndio hiko ambacho mimi nimechukia hii ndoa, ambacho najua wanawake wa kijijini ndivyo walivyo. Sasa hivi wana heshima zao nini, hata kama
Sasa hizi wanaonekana nao hawana heshima.
wanawezekana wakawa wamekucha sasa hivi, lakini kidogo kunakuwa kuna utii fulani hivi lazima utakuwepo upo. Mimi yule mwanamke sio kama anamchukia, sio kama anamchukia mwanangu kuoa, hapana. Yule binti nilivyomchunguza mimi, adabu na heshima, mila na desturi azifati. Hata kabila mimi sijauliza sijui ni kabila gani, maana inawezekana na makabila anachangia.
Hujui.
Sijui, mimi sijafanya kazi ya kuuliza na makabila ya nani.
Wewe si umeolewa lakini si upo kwenye ndoa?
Nipo kwenye ndoa ndio maana mpaka leo nipo, ina maana nazingatia mila na desturi zetu.
Unavompa maji mmeo huwa anapiga magoti?
Mimi nafuga maga hata kama mtu magoti yale ya kimchwara, yani yeye anasema ya kunini ya kugusia kidogo, sio hata kama mpaka ukae mpaka chini hivi karibu mume wangu. Hasa mtu ukiwa ndio upo busy na mambo yako na mambo yako tu, uangalie hata mume amerudi natakiwa ufanyaje. Ndio wanawake wa sasa jinsi walivyo, mimi sitaki, ndio hicho nilichochukia. Kwa hiyo wanawake wenzangu, kama mnasikiliza haya mambo, yani ni mambo ambayo sio kama mimi sipendi mwanangu aoe, yani ninachochukia mimi ni kile ambacho msichana ambacho mimi nimemchunguza hana, ambavyo vigezo vya kikwetu sisi. Japo yule anti mamake mdogo anasema mimi naonekana mkorofi korofi, mkoloni. Sawa, mimi mkoloni, lakini mimi ni wa huko, nafuata mambo ya huko, sio wa mjini mimi. Lazima nifuate zile mambo ambazo baba zetu walituachiaga, babu zetu. Ndio tuvifuate hivyo.
Mpenzi mtazamaji wa Max Media, tulikuwa na shangazi wa Yohana ambaye ameleta vurugu kidogo, wameungana na wifi yake, au sio bwana, kumpelekea vurugu mkwe wake, mkwe wa Yohana. Tumepiga naye story mbili tatu. Lipi ambalo unataka kulizungumza? Komenti yako ni ya msingi, lakini pia nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Yes.